Ni bora kuwatoa kafara wataalamu wa namna hii. Tunashukuru kama huyo engineer kweli amechukuliwa hatua zinazotokana na huu uzembe wa namna hii.
Lakini inaonyesha kutokana na uzembe wa wataalamu tulionao, lakini wasimamizi tulionao, inapelekea sasa ile thamani ya pesa iliyokuja inakuwa haina thamani tena, maana fedha hazijafanya kitu chochote. Kwa kweli, kiufupi, injinia aliyehusika hapa, lakini na mafundi waliohusika hapa hawajatutendea haki.
Hii inaonyesha ni udhahiri mkubwa na udhaifu mkubwa, na ni aibu kwa wataalamu, ni aibu kwa wakuu wa idara. Kama wewe ni mkuu wa idara husika umeshindwa kusimamia pesa ziko mkononi mwako, unashindwa kusimamia pesa zilizo huru, ziko pale, ni kwenda kufanya kazi, mmeshindwa. Mimi niseme mwenyekiti, kuna umuhimu tu na sisi kuchukua hatua stahiki za kinidhamu ili kila mtu aweze kuwa na uchungu pesa zinapoletwa kwenye mradi.
Mimi nikiri kabisa kwamba katika hii shule kulikuwa na changamoto kidogo ya kiuongozi, na ndio maana hata usimamiaji wa hii kazi haikwenda vizuri. Kulikuwepo na mkuu wa shule hapa, nadhani Mheshimiwa DC atatusaidia. Wakati ameleta maelezo juu ya changamoto ya hii shule, tulichukua hatua nyingine ya kumtoa yule mkuu wa shule ambaye alikuwepo hapa kutokana na usimamizi mbovu ambao ulikuwa mzuri. Huyu tuliyemkuta leo nadhani ni mkuu wa shule kama sio wa pili au ni wa tatu katika hii shule. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa kuhusiana na wote ambao wameenda kinyume kidogo na ujenzi wa hii maabara.
Serikali imeamua kuchukua kutokana na haya. Kwa hiyo sio kwamba labda hayupo ni bahati mbaya tu aliamua jamani nihamisheni. Tumegundua hizi kasoro, tumezikuta, tukasema hatuwezi kuacha kuendelea kuwa hivi na mtu aina hii. Sisi katika miradi ambayo kamati ya siasa imepita kwenye maeneo mengi ni miradi ambayo kwa kweli tumeirithi. Kama kamati ya siasa leo ingesema ipite kwenye miradi ya elimu kwa mfano, bilioni 1.5 tuliopewa kwa ajili ya madarasa ya Uviko sekondari na msingi, ungeweza kukuta hakika kamati ya siasa ingefurahi sana. Mathalan, katika bilioni 1.5 tulioipokea kwa ajili ya madarasa ya Uviko, kwenye vifaa peke yake, sasa ile unasema kwamba wali overestimate, lakini sasa tumesema okay, wame overestimate, tunafanyaje? Vifaa ambavyo tuliviokoa vina thamani ya shilingi milioni 50.
Kwamba mapungufu hayo tutayafanyia kazi na yataendelea tena. Tumejipanga vizuri sana katika wilaya yetu ya Songwe, na naamini kwamba kwa 100%, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba tunafanya kazi kwa ushirikiano sana na chama.
Lakini ramani hii imetoka TAMISEMI wenyewe na vipimo tumefuata. Ninachokiona mimi hapa ni ule usimamizi wa kutokuwa bora jengo lenyewe, labda haya chini. Milioni 90 ngapi? Lakini kawaida ya maabara kwa utaalamu wangu mimi na shule nataka tupewe milioni 150.
Baadhi ya kasoro ambazo sisi tumeona tuweke mkazo, kama kweli zitazingatiwa, tunaweza tukaboresha mambo yetu na tukaboresha huduma za utoaji huduma kwa wananchi wetu. Sasa lazima kuwe na uzalendo ambao pia tunawasaidia wenzetu walioko wizarani kuambia walioko huku ili tuweze kusave fedha ambazo zinatolewa na serikali. Tunapoacha maelekezo yafuatwe. Swala la mchango wa wananchi tulisisitiza sana, na tukasema ufanyiwe mahesabu ya kutosha, uwekwe pembeni. Na tukasema ili tuweze kupata vizuri lazima uwepo ushirikishaji wa wananchi, kwa maana ya kuunda zile kamati za manunuzi na mapokezi katika kila mahali ambapo mradi unatekelezwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.